بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Kitabu au risala Nawaqidhu al-Islam, sisi biidhnillah tabaraka wa taala natarajia kumaliza leo hizi risala zote. Mwandishi huwa Sheikh al-Imam Jaddi Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Wa at-tamhid nawaqidhu al-Islam. Nawaqidhu al-Islam, nawaqidh jam'u naqid, nawaqid vitenguzi, ni jamu ya neno naqid, kitenguzi kimoja. Na anaqid bimaana al-mubtil au al-mufsid. Al-mubtil chenye kubatilisha, au al-mufsid chenye kuharibu. Tukisema nawaqidhul Islam tunakusudia mufsidatul Islam, vinavyoharibu Uislamu, kwa maana anna al-insan idha fa'ala wahidatan minha batula islamuhu wa dinuhu, ikiwa binadamu atafanya kimoja kati ya hivyo vitakavyotajwa, batula islamuhu, utabatilika Uislamu wake, kama vile ambavyo hubatilika alwudu. Tuna nawaqidul wudu. Nawaqidul wudu kwa maana kwamba kuna vitu akivifanya mwenye udhu hubatilika udhu wake, hana udhu, ili awe na udhu atie upya udhu wake. Kadhalika nawaqidul islam, idha fa'ala al-insan wahidatan minha batula islamuhu, hubatilika Uislamu wake. Anapotaka kuingia katika Uislamu anatakikana aingie tena. Ahlul ilm wanagawa nawaqidh al-islam ila qismain. Kuna nawaqidhu mujma'u alaiha, waliokubaliana wanawachuoni kwamba hivyo ni vitenguzi, na kuna mukhtalafun fiha, kuna waliokubaliana wanawachuoni na kuna wenye ikhtilafu mbele ya wanawachuoni. Amma mujma'u alaiha vipo tisa. Sheikh amevitaja 10 hapa, lakini moja kati alivitaja yeye ni mukhtalafun fiha. Hapa tutasoma 10 biidhnillah. Kati ya hivi 10 vyote ni mujma'u alaiha, tumekubaliana wanawachuoni kwamba ni nawaqid alislam. Kimoja kati ya hivyo na vingine ni mukhtalafun fiha, wamekhtalifiana wanawachuoni katika hilo. Katika mukhtalafun fiha ambavyo havijatajwa hapa, sisi tumesoma kimoja ambacho ni tariku sala, mwenye kuacha swala ni mukhtalafun fiha, wamekhtalifiana wanawachuoni kwa maana kwamba tariku sala inahitajia tafsil, sio japokuwa kaulu rajih kwamba ni kafiri, lakini kuna ikhtilafu ambazo ni mu'tabar. Sawa? Naam, jazakumullahu khaira. قال الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: اعلم، tambua kuwa na ilmu, fahamu, anna nawaqidh al-islami 10 nawaqidha, kwamba vitenguzi vya Uislamu ni 10. Al-awwal, kitenguzi cha kwanza, ashirku fi ibadati llah, kushirikisha katika ibada za Allah jalla wa ala. Hii ni naqidh min nawaqidhi al-Islam. Qala Allah ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Hakika Allah jalla fi ula hasamehe dhambi ya kushirikishwa na anasamehe iliyo chini ya dhambi hiyo ya shirki kwa anayemtaka. Waqala ta'ala, na anasema Allah ta'ala, innahu, hakika mambo yalivyo, man yushrik billah, yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, kwa hakika ameharamisha Allah juu ya huyo janna, wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni motoni, wal iyadhu billah. Wama lidh-dhalimina min ansar, mahana kwa wale waliodhulumu madhalim hawana wa kuwanusuru. Akataja wa minhu, miongoni mwa hizo shirki, adhabhu lighairi llah, kuchinja kwa asiyekuwa Allah, kama yadhbahu liljinni, kama yule ambaye anachinja kwa ajili ya jini, au lilqabri, au kwa ajili ya alqabr. Naam, ashirku kama huwa maaruf, kama ambavyo hujulikana, kuna taarifu nyingi za shirki. Kama nitazitaka tatu basi nitazipata kutoka kwenu nyinyi. Ya kwanza ni ipi miongoni mwa taarifu za shirki? Naye atatoa taarifu ya shirki. Naam, Abu Fauzan, huwa taswiyatu ghairi llahi billah fi al-uluhiyya wal rububiyya wa asma wa sifat, kumweka sawa Allah jalla wa ala na asiye kuwa Allah, ukawaweka sawa. Hii ni shirki billah, kwamba huyu anafaa kuabudiwa basi na huyu pia anafaa kuabudiwa, huyu kadha huyu kadha. Tasiyati ghairi llah billah. Taarifu ya pili ambayo inajulikana au hamzijui nyingine? Naam, Abu Farhia au jikuna, sitaki wewe mtu mwingine. Zipo nyingi. Abu Mas'ud, an taj'ala lillahi nidda, hadha ta'rif ash-shirk, an taj'ala lillahi nidda, kumfanyia Allah mshirika, mfano mfanano, ni shirki. Sawa. Na nyinginezo, ibadatu ghairi llah, kumwabudia asiyekuwa Allah ni shirki. Kadhalika ibadatu ghairi llah ma Allah, kumwabudia asiyekuwa Allah pamoja na Allah, na nyinginezo katika taarifa za shirki. Hapa ametaja naqidhu min naqidhi alislam, lakini muradi wa hapa ni ashirku alakbar, ni shirki kubwa ndio inakusudiwa hapa. Amma ashirku alasghar sio naqidh min nawaqidhi alislam, bali inakusudiwa hapa naqidh min nawaqidhi alislam ashirku alakbar, ndio inakusudiwa katika hili. Kama mfano ambao tumetaja alistighatha bighairi llah, alisti'atu bighairi llah na mfano wake. Lakini yule aliyeapa kwa jina lisilokuwa la Allah, aliyeapa kwa jina lisilokuwa la Allah ni shirki kubwa au shirki ndogo? Ni shirki ndogo. Hii haimtoi mtu katika mila ya Uislamu. Kadhalika ar-riya, riya pia haimtoi mtu katika Uislamu. Kwa sio naqidh, bali ni katika akbarul kabair, dhambi kubwa zaidi kuliko hata dhambi ya zinaa. Sawa? Naam. Athani, kipengele cha pili. Hatusome sharh hapa, tutoa maelezo mafupi mafupi. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, yule aliyefanya baina yake na baina ya Allah wakati na kati, yad'uuhum, akawa anawaomba, wayasaluhum, akawa anawatakia matakwa yake, wayatawakkalu alaihim, na akawa anawategemea, kafara ijmaa, amekufuru kama kubaliana. Hii ibara ameandika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini ameandika kama alivyosema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah. Hivi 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 alisema Sheikh al-Islam, kana kwamba amenukuu kutoka kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa Ameyasema haya, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita yad'uuhum wa yas'aluhum alayhi kafara au tawakkala alayhim kafara ijma'a, amekufuru huyu kwa makubaliano ya wanawachuoni. Na hii ni katika naqidh min nawaqidhi al-Islam, nayo ni kufanya wakati na kati baina yako na baina ya Allah, yani kuweka wasila, kuweka wasila baina yako na baina ya Allah. Akatoa mfano wanawachuoni katika shurah, an yad'uuhum, kama alivyotoa mwenyewe, an yad'uuhum, kuomba. Mfano ukamuomba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad aghithni wa huwa rasul qad mat, e Muhammad niokoe. Hadha naqid min nawaqid al-Islam. Kadhalika ash-shafa'a, kuomba shafa'a pia nayo katika inaingia katika nukta hii ya naqid min nawaqid al-Islam. Wanawachuoni wakagawa kuomba kwa asiye kuwa Allah na kuweka kati na kati katika nukta tatu, nukta mbili. Nukta ya kwanza wakasema, man sa'ala hayyan hadiran qadira, atakayemuomba aliye hai, aliyekuwepo kwenye mazingira ambaye yeye yupo, tena ana uwezo wa kile anachokiomba, anachoombwa, hadha jaiz, ili linafaa katika sheria. Unamuomba mtu ambaye yupo na unachomuomba anakiweza na yupo hai, sawa? Hii sio shirki, hii jaiz. Kama mtu akimuomba mwenziwe, nigei kitabu, nigei pesa, nigei chakula, hili lafaa katika sheria. Na nukta ya pili, waman sa'ala al-amwata au al-ghaibin, anayeomba maiti au mtu ambaye hayupo, hajafa lakini hayupo, kafa, huyo amekufuru. Shekhe wako unamuomba, hayupo kwenye macho yako, unaitakidi kwamba sauti yako anaisikia na maombi yako, yupo huko. Hii ni shirki na amekufuru anayefanya haya. Kadhalika anayemuomba aliyekuwepo kitu ambacho hakiwezi, huyu pia naye anaingia katika shirki. Sawa, namuomba mtu kuingiza janna, yeye msulini janna, sawa, ni katika shirki. Au namuomba mgonjwa kitandani, shekhe wako mgonjwa kitandani, unamwambia shifini niponeshe shekhe, yeye mwenyewe atakuponesha. Sawa, ni katika shirki. Athalith, ya tatu katika nawaqidh min nawaqidh alislam, man lam yukaffir almushrikin, asiye wakufurisha washirikina, au shakka fi kufrihim, au akatia shaka juu ya ukafiri wao, au sahaha madhhabahum, au ameyasahihisha madhehebu yao, kafa, amekufuru. Man lam yukaffir almushrikin, kwa maana kwamba ikiwa hamkufurishi au hawakufurishi washirikina, kwa maana yeye anakubaliana na lile ambalo wao wanalifanya. Kwa hiyo huyu yeye atakuwa ni kafiri na yeye, kwa kuwa Allah jalla fi ula ametuambia, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Huyu yeye hajakufurisha at-taghut, bali ameridhia ibada ya wasiokuwa ibada ya Allah, na wala haitakidi juu ya ukafiri wa wale, yeye mwenyewe naye ni kafiri. Au akatia shaka juu ya ukafiri kwamba ukimwabudia si kwa Allah kwani ukafiri, akawa ana idhtirab, hadha kafir. Kadhalika atakayesahihisha madhehebu ya wale ambao wanaabudia si kwa Allah. Kama mtu akikataa ukafiri wa Mayahudi au Manasara, sema hawa si makafiri, hapana, hawa ni makafiri na tutawaita makafiri. Wewe kafiri, wewe kafiri, sema hawa si wote ni kafiri. Allah kaambia kwanza, qul ya ayyuhal kafirun, ndio alivyoitwa na Mtume sallam kwa kauli ya Allah, qul, amri ya Allah, awaite ya ayyuhal kafirun. Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu hatuwaiti sijui kama Wakristo, watu wa dini sio kwa dini yetu, ni makafiri. Wewe nani? Ani Mkristo wa Pentecost, wewe ni kafiri. Sawa. Arabi, Naqidhi ya nne la katika hili la tatu, pia ukiachia hawa Yahudi na Manasara, pia za zile firaq ambazo ittafaqa ulama ala kufrihim, wamekubaliana wanachuoni juu ya ukafiri wao, kal Jahmiya. Ukikataa kufru ya Jahmiya, na wewe pia uingia kuwa ni kafiri. Umeelewa? Qadiania, Makadiani wamekubaliana wanachuoni juu ya ukafiri wao, ukikataa na wewe nawe kafiri. Allah tuhifadhi. Arabi ila nne, man i'taqada anna ghayra hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, atakaitakidi kwamba usiokuwa uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akmal, ni kamilifu zaidi min hadihi, kuliko uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au anna hukma ghairihi, au kwamba hukumu isiyokuwa yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ahsanu, ni nzuri zaidi min hukmihi, kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalladhi, kama yule ambaye yufaddilu hukma at-tawaghiti, anayezifadhilisha hukumu za tawaghut juu ya hukmihi, hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa kafirun, huyo atakuwa amekufuru, kwa kuwa Allah ametuambia inna dina inda Allahi alislam, bas nabakia hivyo. Kadhalika aya man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Na wanaingia hapa katika naqid min nawaqid alislam, tahkimu alqawanin alwad'iyya, kuhukumu kwa hukumu hizi zilizowekwa na watu. Ikiwa mtu atahukumia hukumu hizi hali ya kuwa anaitakidi hata tuliyosema juu, ifahamike, sio kila anayehukumu hukumu zile anakufurishwa. Wewe una kazi gani? Mimi ni jaji wa mahakama, wewe kafiri. Hapana, muogope Mola wako. Hukumu ile juu, man i'taqada hadha yahkumu bihadhihi alqawanin lakini la yahtaqid, wa hadha yahkum wa ya'taqid, ni watu wawili tofauti. Ittaqullah, mwogopeni Allah katika kukufurisha watu. Uislamu unazingatia zaidi heshima ya mtu, awe anaitakidi kwamba hukumu hizi zilizowekwa ndiyo bora kuliko hukumu ya Allah. Mathalan, qat'u yadi sariq, kukatwa mkono mwizi sio sawa sawa, tumpeleke mahakamani tumfunge kisha tumtoe, hii ndio bora kuliko ile tunamzungumzia hapa. Sio yule anayesema kwamba ile ni bora, lakini haya mambo tu ya mukafatu sharia ndio tunahukumu hukumu hizi. Watu wawili tofauti. Huyu ni athim, huyu ni athim, anapata madhambi. Basi akatoka mtu akasema kumbe inafaa. Haifai kuhukumu kwa hukumu sio kwa Allah, haifai. Yani hukumu anapata madhambi. Sawa. Kadhalika inaingia vile vile hukumu au mila au desturi zinazokinzana na uongofu wa Mtume, za urfia, za kitamaduni za watu. Urfia, utamaduni wa watu, pia nazo zitaangaliwa hizo, zikiwa zapingana na dini hazifai. Tuko pamoja? Ama zikiwa ni mambo ya kawaida, basi wala hakuna tatizo katika sheria. Ama zikipingana tu, basi itakuwa jambo hilo halifai katika sheria. Ili ni ngapi? La nne, si ndio? Lazima lizingatiwe anayetakidi uongofu sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia utaingia watu wa bid'a hapa, lakini bid'a mukaffira, sawa. Alkhamis, la tano, man abghadha, imeandikwa min, sio? Man abghadha shay'a, atakayechukia chochote, mimma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, katika kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau amila bihi, hata kama anakitenda lakini anachukia, kafara, anakufuru. Anatenda lakini anachukia. Yusalli, anaswali, wa huwa yubghidhu as-salah, na anaichukia sala, hadha kafir.
Sawa, huyu ni kafiri. Hiki ni kitenguzi cha tano, anayechukia chochote katika yale ambayo yamekuja. Kwa nini? Kwa sababu akichukia yaliyokuja atakuwa kavunja sharti min shuruti la ilaha illa Allah, wa huwa almahabba. Kavunja almahabba kule atakikana apende yale yaliyokuja na Mtume sallam, ayapende yaliyohukumiwa na la ilaha illa Allah, yeye kayachukia. Kwa hiyo kavunja sharti, wa shartu muqaddam ala almashrut, wa shart ma la yatimu shay'un illa bihi. Naam. Asadis, la sita, man istahzaa bi shay'in min dini rasuli sallallahu alayhi wasallam, atakayefanya istihzai kwa chochote kile katika dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, au thawabillah, au malipo ya Allah, au iqabihi, au adhabu za Allah, kafara, amekufuru. Yani kufanya mzaha na mchezo katika dini ya Allah jalla fi ula. Sawa. Mfano, kuna mushkil gani? Sisi imeandikwaje? Hii imeandikwaje? Dini ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dinullah wa dinu rasul huwa alislam. Kwa sawa, sio illa qadiha. Jazakallahu khair. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja na sunna, amekuja na sunna. Sawa. Yoyote atakayefanyia mzaha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo kisheria amekufuru. Kama anayefanya mzaha kwa ndevu, ndevu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni sunna adhima. Sawa. Sunna ya ataaddud, kuoa mke zaidi ya mmoja. Maana nyinyi mnapenda tu kuoa, sheria. Sawa, sheria imetaka hivyo. Sizungumzie wanawake wivu wao, jambo lao liko mbali. Sawa. Kwa mwanamke muda mwingine huropokwa maneno ambayo sheria inamzuia kukufurishwa na kutiwa dhambini. Ukiwa mke wa pili umerudi nyumbani kakutukana na kuchania nguo, sheria inasema amesamehewa mwanzoni mwa jambo, kwa sababu umemtwisha mwenzio mzigo wa misumari. Lakini baada ya hapo tena asiendeleze. Haya. Au thawabillah, au malipo. Allah amesema mkifanya hivi mtapata hili, yakasema akabeza. Kadhalika adhabu, huyo amekufuru. Kwa nini? Wadalilu qawluhu ta'ala, qul abillahi wa ayatihi, sema Muhammad kumhusu Allah na aya zake, wa rasulihi kuntum tastahzi'un, mumekuwa mnafanyia mzaha. La ta'tadhiru, msitoe udhuru, qad kafartum ba'da imanikum, mumekufuru baada ya kuamini kwenu. Wanawachuoni wakataja hukumu katika miongoni mwazo kuwafanyia mzaha watu wema. Ametajwa mtu mwema ukamfanyia mzaha, pia nayo inaingizwa katika kufuru. Wakastadili kwa aya ya Allah, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun, huponyezana wakipita, huyo tayari. Au familia zetu, Allah zihifadhi familia zetu, tayari kaingia mtume, kila kitu yeye huyo ndo anajua. Kama hujaambiwa hivyo basi subiri, Allah tuhifadhi. Lakini kiwaambia jamaa zako, jamani, ili elimu tayari kishaingia mtume wetu. Jamani, tukae kwa tahadhari, mmetia udhu nyote, tuwe na udhu sote. Maneno kama haya. Sasa wanachuoni wanagawa katika nukta mbili. Wanasema ikiwa mzaha huu utafanyika kwa ajili ya dini, kufuru. Hii ni kufuru. Sawa. Ikiwa mzaha utafanyika kwa dhati yake vile alivyo, sawa, maumbile yake, hii sio kufuru bali ni alfisku. Sawa. Mtu mwema hafanyiwi mzaha, bali yeye huheshimiwa. Mnakumbuka tulipotoja hapa na Imam Ahmad, tulipotaja mbele yake Ibrahim ibn Tuhman Akakitako kwa ihtiramu ya jina la Saleh, mtu mwema. Naam. Haya, asabi cha saba, asihru, uchawi. Asihru, uchawi. Hii ndo ambayo wanawachuoni wameigawa kwamba hii sio muttafaq mujma alayhi, hii ni muttafaqun fi, ni mukhtalafun fi, mukhtalifiana wanawachuoni katika kufru ya asihri, kwa sababu asihri ipo katika nukta mbili. Kuna sihru fi isti'anatu biljinn, uchawi kwa kutumia majini. Hii sihri fihi isti'malu biljinni, kutumia majini, hii ni kufru, sawa. Na kuna sihru biistikhdami al-adwiya, kutumia dawa fulani za kufanya mambo ya uchawi. Hii siyo kufru, bali hii ni fisku. Kuna dawa fulani ukimtilia huyu atapata wazimu, sawa, amerogwa na yeye. Karogwa kwa nini? Hajatumiwa jini. Kuna adwiya fulani, kuna mizizi fulani, ikichanganya kitu fulani, wanafahamu watu wa mambo hayo, kisha kitiwa mtu atafanya atapooza sehemu fulani, akarogwa, mashhuru bil adwiya. Hii ni fisq. Japokuwa hukumu ya kuuawa, wanawachuoni wanasema yule atumie jini anauawa, na huyu pia atumie adwiya pia anauawa, kwa sababu ya kuzuia shari yake, si kwa sababu ya dhambi ya hii. Yule kule anao kwa sababu ni kufuru, ni kufuru. Huyu kwa sababu ya kuzuiwa shari yake, sawa. Naam. Nakumbuka nimechambua sana na kitabu Tauhid Masjid Ridha, sio? Watakirejea kwenye audio, sisi audio zake zungumza mambo ya sihri kule kwa uwazi. Kuna sihru inaitwa wa minhu as-sarfu, kuna sihri inaitwa as-sarfu wal-atfu, na sihri inaitwa al-atfu. As-sarfu, sarfu ni kuondosha kitu. Sasa hii inafanyika vipi? Anarogwa mtu, anapenda kitu, anachukizwa nacho. Mathalan, mtu na mkeo wanapendana, sasa anafanya uchawi, yale mapenzi yanaondoshwa baina yao, wanachukiana, wanaachana. Inaitwa as-sarf. Wal-atfu, wewe au mtu fulani anamtaka mtu fulani, lakini hawezi kumpata, kwa kuna uchawi unafanywa, yule mtu anamkubali. Kadhalika huwa anafanya baadhi ya watu, haswa Allah hifadhi baadhi ya madalali, nakwenda nyumba hii inaiuza milioni 6, ukiitia mwenyewe sokoni utakaa miaka 6 vile vile hujapata mteja. Mpe dalali leo, kesho siku ya pili anakuja na mteja kwa milioni ngapi? Milioni 21, 6 pa 21 ananunua. Sawa. Kumbe yule akiona pale anaona kama ni bustani moja nzuri, bustani ya Edeni, kumbe ni sebuleni. Sawa, nyumba imeingia huko, imetoka huko. Kwa vile kafanyiwa sihiri, anachokiona si cha uhalisia uliokuwepo tu, al-atfu, anapendezeshewa kitu mtu si kwa khiari yake. Hii nayo inaitwa shirki. Kadhalika hutumika jini na hutumika vile vile al-adwiya. Sawa, hutumika al-adwiya. Sema yule mtu na mkewe yule, sema ehe, mbona hajaelekeana yule, kuna kitu pale. Jamaa akamtafunia vizizi. Sasa jamaa alipokwenda akamtafunia vizizi, na naam, kuna watu wakienda kwa nyumba mwanamke ana vizizi anatafuna huko azungumza. Sasa mwanamke asikia kinanda, kumbe ni sauti ya chura haswa, lakini kwa vile kinanda asikia nakubali. Faman fa'alahu au radiya bihi kafara, atakayetenda uchawi huu au atakayeridhia amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Walikuwa wale Haruta wa Marut hawamfundishi yoyote isipokuwa humwambia sisi ni fitna, usikufuru. Maana yake nini? Wao walikuwa wafundisha watu nini? Uchawi. Kwa maana atakayejifunza, atakayetenda amekufuru. Achia mbali kufanyia kazi, kujifunza tu haifai katika sheria. Sababu najifunza uchawi si kwa ajili ya kufanya uchawi, ni ujue wewe nao pia umekufuru, sababu kumekatazwa ilmu ya kusomea uchawi. Athami, cha nane, mudhaharatu almushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin, Kuwapa nguvu washirikina. Mudahara kwa maana kuwapa nguvu washirikina. Wa muawanatuhum, na kuwasaidia ala almuslimin, dhidi ya Waislamu. Faman yatawallahum minkum fa innahu minhum, atakayewapenda hao na kuwanusuru makafiri miongoni mwenu atakuwa na yeye miongoni mwa wao makafiri. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawapi hidaya maqaumu adh-dhalimin. Wanachuoni wamegawa mahabbatu mushrikina ila qismain, katika vigawanyo viwili. Mahabbatu almushrikina lidinihim, kuwapenda washirikina kwa dini yao, wa nusratihim ala alislam, na kuwanusuru dhidi ya Uislam, hadha kufr. Na ya pili, mahabbatu almushrikina liduniyahum, kuwapenda kwa dunia yao, hadha fisqun, hii ni fisq ambayo pia ni dhambi nayo. Muislamu anatakiwa asiwapende hawa makafiri hata kama dunia yao wanayo. Hii ni fisq, umejivua na haki, sababu fisq ni kujivua na haki. Fuhim? Naam. Lakini haikatazi kuwafanyia uadilifu, sawa, sababu kuwafanyia uadilifu ni katika jambo la kuwavuta katika dini, lakini sisi hatuna mapenzi na la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir ila akhir al-aya. At-tasi' la tisa, man i'taqad, atakayetakidi kwa kuamini, anna ba'd an-nas, kwamba baadhi ya watu, yasauhu al-khuruj, lamfaa yeye kutoka an shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kutoka katika sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama wasi'a al-Khadir al-khuruj an shari'ati Musa, kama lilivyomfaa kutoka Khidir katika sheria ya Musa alayhi salam, fahuwa kafirun, huyo amekufuru. Kwa nini? Kwa sababu ukipinga, ukikubali hili itakuwa mekhalifu nini? Ar-risala. Mekhalifu risala. Allah anatuambia qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jami'a, sawa, nyote mimi ni mtume wenu. Kwa hiyo sisi tukimpinga au kasema mtu fulani anaweza akatoka katika sheria ya Muhammad, huyo atakuwa amekufuru. Wama arsalnaka illa kafatan linnas, atakayetoka na akaitakidi kwamba yafaa, hiyo alifanya nani? Msufi wanasema ikifika daraja fulani wewe huna haja tena kumfuata Muhammad sababu unapokea wahi moja kwa moja, kwa huna haja tena kusoma hadithi. Ikifika wakati unakuwa unajitenga sehemu, yaani mbali na mji, kisha unakuwa chakula chako kwa muda wa kipindi fulani huli wewe kiumbe chenye roho, sawa. Unakula huko ngano, unakula majani, basi. Ukifika sehemu hiyo unakuta kapanda miti tele, ajifungia huko, atakaa huko, kisha kitoka huko kishakuwa tena ndio anapokea wahi sasa. Kwa hiyo ukibusu mkono wake, anta minal faizin. Ya watu hawana adabu hawa. Allahu musta'an. Hii suu adab, hii ni adabu mbovu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamemtuvukia adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aljusru alladhi baina baina Allah wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, daraja lilipo baina yetu na Allah ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa. Al-ashir, na cha mwisho kabisa, al-i'radu an dini Allah ta'ala, ni kupuuza dini ya Allah ta'ala. La yata'allamuhu, hajifunzi, wala ya'malu bihi, wala haifanyi kazi. Wadalilu qawluhu ta'ala, wa man adhlamu mimman dhukira biayati rabbih, na nani dhalim zaidi? Wa man bimaana la ahad, hakuna yoyote aliye dhalim zaidi kuliko yule ambaye anakumbushwa aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha anazipuuzia. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika waovu ni wenye kuadhibiwa. Kwa atakayekataa kusoma dini, asifanyie kazi dini, wala hajifunzi dini, huyo atakuwa ni mwenye kukufuru. Lakini haina maana kwamba aliacha hivi kawaida. Yule ambaye ameacha kujifunza wala hafanyi kazi, yule ambaye anakuja kuswali bighairi ilmu, huyo hatumkufurishi. Lakini yeye hafanyi ibada kisha wala hajifunzi, sawa, huyu makadharau moja kwa moja dini ya Allah tabaraka wa taala, anakuwa ni miongoni mwa walio kufuru.
Maelezo mengi lakini naachana nayo tu kwa leo. Wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid, hakuna tofauti katika kukufurishwa katika nawaqidhi hizi, baina alhazi, anayefanya mzaha, waljaddi, na yule ambaye anafanya kwa ukweli, walkhaifi, na yule ambaye anahofia kitu, illa almukrah, isipokuwa aliyelazimishwa. Aliyelazimishwa yeye atakuwa haingii katika hukumu hii. Na kulazimishwa na wachoni wameweka shuruti nne, nastaja haraka haraka ili itwe mukrah kuna shuruti nne. Sharti ya kwanza, an yakuna ikrahan muljia, iwe hiyo kulazimishwa kwenyewe ni kwenye kuelekezwa, kama mfano kuuawa au kupigwa. Naambia usipofanya tunakuua, sawa, amelazimishwa. Usipofanya tunakupiga, huyo amelazimishwa. Au sharti la pili, an yu'lam, kutambulika na kujulikanwa, anna almukrih, kwamba huyu anayelazimisha, qadirun ala iqa'i ma haddada bi, anaweza kweli kufanya hilo jambo, kinyume na yule ambaye anatishia lakini hawezi fanya. Huyu anaweza. Wala kulazimisha mtu kufuru, wewe mwenyewe unaweza kumpiga. Huyu anayeweza kumlazimisha, sio mtu mzembe mzembe tu. La tatu, an ya'lama, kujua huyo alilazimishwa, au yaghliba ala dhanni, au pakashinda dhana yake kwamba idha taakhara an fi'li au qawli ma amara bi, nikichelewa kufanya alichoniambia au kusema alichoniambia nikifanye, sayaqau alayhi al-ikrah mubashara, atalifanya ambalo kalisema hapa hapa pasina kunicheleweshea. Hii sharti la nne. Na la tano, wakati wa kusema hilo jambo, an yakuna qalbuhu mutmainnan bil iman, iwe moyo wake umetumia katika iman. Hizi sharti nne ambazo wanachuoni wameziandika. Naam. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, na zote hizi nawaqidh ni katika hatari mbaya zaidi. Wa min akthari ma yakunu wuqua, na mara nyingi ndio hupatikana kwa watu. Fayambaghi lilmuslimi, yampasa muislam an yahdharaha, kutahadhari, wa yakhafa minha ala nafsihi, na ahofie nafsi yake na haya mambo ayajue kisha ajiepushe nayo. Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi, tunataka kinga kwa Allah kutokana na yanayowajibisha ghadhabu za Allah, wa alimi iqabihi, na yanayowajibisha maumivu ya adhabu za Allah. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, na sala za Allah ziwe juu ya bora wa viumbe Muhammad na watu wake na masahaba zake. Wallahu a'lam. Naktafi huna. Sawa, tumemaliza nawaqidh wal-Islam. Tangazo ni kwamba tunasoma al-qawaid al-muthla. Sawa, ikijayo inshallah vitabu nafikiri baadhi ya watu washakuwa navyo. Tangazo la pili pia wale watu wa azawaj, wiki hii inshallah tutaanza Jumatatu biidhnillah. Azawaj itaendelea biidhnillah. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.